Shule hii hakuna fungu lolote, hakuna fungu la manispaa wala hakuna fungu la halmashauri. Ni hela yangu mwenyewe ya kutoka mfukoni, kuanzia msingi, kokoto, mchanga, tofali, kila kitu ni mimi mwenyewe. Nimeamua kuhusisha wananchi wa eneo hili pia, vijana. Kama unaona vijana hawa ni vijana wa eneo hili la Basihaya. Tumeunganisha nguvu za pamoja, vijana wa Basihaya wanachimba na mimi nachimba pamoja nao, naleta vifaa, na Mungu akipenda kuanzia kesho tutaanza kujenga. Nataka tumalize madarasa yetu mawili pamoja na ofisi ya walimu, watoto waanze kusoma shule. Kwa hiyo sio halmashauri, lakini mimi mwenyewe. Halmashauri najua watakuja baadaye, wataniunga mkono pale njiani, lakini lazima nianze. Kwa sababu mimi ni mbunge wao na niliwaahidi, kwa lazima nianze. Ili wananchi waone mfano, inabidi nishushe pamoja nao. Na watu wengi wanahisi Askofu Gwajima hawezi kushusha matofali. Ndio nikawa natania, wananchi tushusheni matofali, msione kwamba mimi ni mrembo kiasi hicho. Mimi sio mrembo, mimi ni mtu wa kazi, napenda kazi. Na tumeshusha matofali kwa pamoja, tumechimba kwa pamoja, tumepima kwa pamoja. Ndio maana unaona wananchi wanaendelea kwa nguvu nyingi, kwa sababu kiongozi anawaongoza watu kwa kuwatangulia, kwa mfano kwa kila kitu, kuonyesha njia. Unaofanya kazi pamoja nao wanakuwa wadau wenzako na wanafanya kazi kwa nguvu zaidi ya hapo. Kwa mfano tumenunua matofali kama 3,000 hapa ya inchi 6, tumeleta mchanga lori, tumenunua sururu, tunaanza sasa. Tunaenda polepole kidogo kidogo, tunanunua nondo kwa ajili ya kufunga msingi, tutaleta kokoto, tutaleta sementi, tutaleta mafundi, tutaweka kila kitu. Na mwisho wa siku tutakapomaliza tutajua tumetumia kiasi gani, lakini tunakwenda polepole, siku kwa siku, hatua kwa hatua. Hatuwezi kusubiri tuwe na fedha zote ili tuende. Kidogo tulicho nacho tunaanza nacho, anza na madarasa mawili na wanafunzi wataanza, tutaendelea hivyo mpaka shule itakamilika. Na katikati hapo tutapata bajeti za serikali, bajeti za halmashauri zitatuunga mkono, lakini kwa kuwa kwenye bajeti hii shule hii haikuwa na fedha, haikuwa imetengewa fedha kwa ajili ya kujenga, na mimi nimeona kuna umuhimu sana, basi nimeona mimi nianze ili angalau mwaka kesho watoto waanze hapa kusoma.
Ulianza na kuchonga barabara, umekuja kwenye shule, ina maana ni katika sekta hizo zote ambazo umeziona zina umuhimu zaidi. Nyingine ambazo umeziona zina umuhimu na zinakuja.
Kwanza kwenye eneo hili nisingeanza kujenga shule mahala ambapo gari haliwezi kufika. Nimeanza kwanza kuchonga barabara ya kuja hapa shuleni na barabara zingine za hapa. Nilipomaliza kuchonga barabara ili kwamba kuwe na uwezo wa kuanza shule, kwa sababu mwisho wa siku wanafunzi wataanza kuja hapa, kutakuwa na magari yanakuja hapa. Kama hakuna barabara, hata kama iko shule haina maana yoyote. Na kwa sababu barabara hii haikuwa kwenye bajeti, nikaona basi nichukua katapila siku 3, nimetengeneza barabara za kuja hapa. Baada ya barabara kuwa tayari, tukaanza shule. Kwa hiyo nina hakika kabisa wenyeji wa eneo hili nao watapata msaada, niwapunguzie uzito wa mzigo na wenyewe wafurahi. Lakini watoto pia, kuna kitu ambacho unaweza kukibadilisha. Kama una mtoto amekwenda shule, roho iko juu juu, amepata ajali, leo watoto watasoma kwa karibu, itakuwa furaha. Na mimi kama mbunge wao nafurahi kwa kuona watoto wao wanasoma vizuri, na tutaendelea mbele. Barabara nimeanza mimi mwenyewe. Leo nina siku ya tangu nimeanza leo ni siku ya 4, tunafanya kazi masaa 10 siku kuanzia asubuhi mpaka almost jioni saa 12 kwa bajeti yangu mwenyewe. Nafanya mimi mwenyewe. Nafanya mimi mwenyewe kwa sababu tuliwaahidi wananchi wakati tunapiga kura kama tutawasaidia, kusaidia barabara zao, kusaidia maji. Bahati nzuri maji huku tuko kwenye hatua za mwisho. Kama unavyojua kuna project ya World Bank ambaye ndio mwezi wa 11 itakuwa imekamilika. Kwa maeneo haya yote yatakuwa na maji. Swala la mafuriko pia tumeanza kushughulikia pale, tumeunda kamati za wananchi kukomesha mafuriko ya Basihaya pamoja na maeneo ya Kunduchi, tunashughulikia pia na yenyewe. Kwa hiyo tunafanya shughuli zote kwa pamoja. Nguvu zangu mimi kama mbunge, halmashauri, nguvu za wananchi tunaunganisha kwa pamoja. There we go. We are almost there now.